TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni, karibuni.
Karibu sana Sheikh, karibu sana.
Karibuni, karibuni.
Mashallah.
Karibuni, karibuni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV Burundi. Tuko hapa na tumefika katika mji wa South Africa ambao ni Cape Town, katika airport yao. Hatimaye kama unavyoona pia maelfu ya watu waliweza kumiminika kutoka katika mataasisi mbalimbali, na yote pia yako hapa, wakubwa kwa wadogo, wameweza kutupokea katika hali ya furaha na amani. Tabasamu lao ni likubwa sana. Sheikh Aboubakar Misigaro tumetoka naye katika ardhi ya Burundi na tumefika naye hapa tukiwa naye salama. Mengi zaidi kupitia Al Huda TV Burundi. Tutaendelea pia kukujuza, kukueleza matukio yote yatakayoweza kufanyika katika ardhi hii ya South Africa. Lakini kama unavyofahamu pia Al Huda TV Burundi tutahakikisha kwamba tumefanya vipindi kadhaa pamoja na mashehe wa hapa na kuweza kujua uhalisia wa Uislamu katika nchi ya South Africa. Mengi zaidi tukutane na uwe pamoja nami Hamza Mahane, na hii ni Al Huda TV Burundi.
Rasulillah wa alihi wa man wala. Kwa jina naitwa Abdul Hamid Salim ambaye ndio imam mkuu wa Al-Muzdalifa, na pembeni yangu yupo ndugu yangu Sheikh Abdallah, imamu mkuu wa Al-Muhajirun. Sote kwa pamoja tunapendelea kusema kwa moyo mkunjufu na kwa mikono iliyo wazi tunamkaribisha Sheikh wetu Sheikh Aboubakar Misigaro, tunamkaribisha ndugu yetu Bwana Hamza Mahane. Karibuni sana Cape Town. Hii kwa uchache sana ndio sehemu ya jamii iliyopo Cape Town inayokusubirini kwa hamu. Karibuni, jisikieni mko nyumbani. Tuna furaha na tunamwomba Allah aufanye mji uwe wenye amani na utulivu kwenu, muweze kuishi katika kipindi mtakachoishi nasi hapa katika namna ambayo nyote mtafurahia. Allah akubarikini, na insha Allah tunasema kwamba jamii kwa ujumla inatarajia kustafidi na kufaidi mengi kutoka kwenu. Wafaqakumullah wa marhaban bikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri ddini wad dunya wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli tunayo furaha kubwa sana kwa kumpokea shekhe wetu Sheikh Aboubakar na mwanaharakati wa Al Huda TV. Wallahi sintosema mengi zaidi isipokuwa tunakukaribisheni Na natumaini Waislamu watapata faida kubwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abdul Hamid, Sheikh Abdul Hamid.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tunaye ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi ambaye ana nafasi katika taasisi ambayo ina shughulika na masala ya dini katika mji wa Cape Town. Sheikh Musa kutoka taasisi ya Glama anaweza akawa na mawili matatu ya kuzungumza pia katika ujio huu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katujalia kufika siku hii kubwa ya leo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kupokea shekhe wetu Misigaro na ndugu yetu Hamza Mahane. Kwanza kitu ningelipenda kusema hapa, furaha yangu kubwa kwa Sheikh Misigaro ni kuwa Sheikh Misigaro kapita ndani ya mikono yetu huyu, na ni shekhe ambaye kapikwa kawiva kabisa. Tuko na matumaini makubwa kuwa kuwasili kwake kwa mji wa Cape Town na lecha zake ambazo atazitoa patakuwa na mabadiliko makubwa. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa taasisi yetu ya Glama na shirika zote ambazo zimefanya juhudi shekhe wetu kufika hapa na shekhe na Ustazi Mahane, tunatoa shukrani Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo makubwa. Na kwa kumalizia, tunamshukuru Allah amejalia mashekhe wetu na ndugu yetu Hamza Mahane kufika kwa usalama na amani. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikielekea kwako Sheikh Aboubakar Misigaro, kwanza nikukaribishe na tunamshukuru Mwenyezi Mungu umewasili kwa salama bin salimin. Ni zawadi gani ambayo Waislamu wa hapa Cape Town umetuletea baada ya kuwa wengi tumekuja uwanja wa ndege kupokea kwa shangwe na vigeregere na hamu kubwa sana?
Sina jipya zaidi ya kusema, ni kutaka tu watu wajisogeze na wawe karibu na sunna kuliko vyote, kwa sababu bila sunna hakuna Uislamu. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Hilo ndilo kubwa ambalo nimekuja kulizungumza. Uislamu unazungumza nini kuhusu sunna na sunna inazungumza nini kuhusu matokeo ambayo tunayo sasa katika nyakati zetu na maisha yetu. Naam.
Swala la mwisho la kumalizia, katika Uislamu mtu akiwa kwenye safari anaruhusiwa kula mchana. Je, ruhusa hii umepata nafasi ya kuitumia au?
Masala fiqhia ambayo ipo ni kuhusu safari ya mtu. Safari ya mtu, wanachuoni baadhi fukaha walisema ina au kufungua kwa mtu kunarudilia katika ila sababu. Wengine wakasema ni safari, lakini kauli ambayo ina nguvu ni sababu. Ila ikiwepo, yani mchoko na nini, unaweza ukafungua, lakini kama una uwezo wa kuendelea hakuna shida, kwa sababu imeruhusika kitu kama hicho. Wallahu ta'ala aalam.
Basi nitaomba Abdul Hamid Sheikh atupatie neno la shukrani ili tuweze kwenda nyumbani kupumzika. Karibu.
Naam, bismillah. Tunatoa shukrani baada ya kuwapokea mashehe zetu kwa niaba ya Almuzdalifa, kwa niaba ya Almuhajirun, tunatoa shukrani kwa ndugu yetu Bwana Mwese, kiongozi mkuu wa Agence Kariakoo kwa udhamini na ufadhili wa kutuletea mashehe zetu. Allah mbariki katika shughuli zake na amzidishie riziki, amwekee baraka katika umri wake pia.
Amin.
Shukran wa jazakumullahu khairan.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.